Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele, vigelegele, vigelegele.
Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu.
Ya haleluya, vigelegele. Yes. Nataka niseme kwamba leo ni siku ya tofauti na siku zingine. Leo siku kama hii miaka 2022 iliyopita alizaliwa mwanaume mmoja anaitwa Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, Neno aliyekuwepo, ambaye yupo, atakuwepo na ataendelea kuwepo, asiyeshindwa. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Hey, hatuwezi kuifanya siku hii ikawa ya kawaida kawaida. Hata ndimi. Amen. Nataka tuimbe ndimi elfu elfu haziwezi kamwe. Si ndio jamani eh? Kumsifu huyu ambaye alizaliwa kwa ajili yetu.
Hallelujah.
Amen. Kwa hiyo tuna muda mfupi sana,
Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli, Bwana Yesu kumsifu kwa zake fadhili.
tutakwenda nyumbani.
Hallelujah. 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 Alikufa. Calvary. Hey, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Yesu jina liwezalo kufukuza hofu, lani furahisha hilo, lani wokovu. Hallelujah. Hallelujah Bwana.
Sema haleluya.
Alikufa. Alikufa. Hey, hallelujah. Hallelujah. Hey, hallelujah. Hallelujah. Amen.
Hilo ni jina la pekee.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu ni jina la pekee. Biblia inasema, au huyu mtunzi anasema kwamba hata ndimi elfu elfu haziwezi kusifu jina la Yesu. Jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri ya Christmas. Heri ya Christmas. Watu wengi wimbo huu wanafikiri ni wimbo wa Pasaka kwa sababu wanasema alikufa. Huu wimbo unakili lile jina. Jina. Amen. Jina. Hello. Jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Hallelujah.
Jina la Yesu. Naomba ukae. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa uaminifu wako na upendo wako. Ninakushukuru Mungu kwa matendo yako makuu. Asante kwa rehema na neema. Asante kwa uaminifu wako. Ninakushukuru Mungu kwa matendo yako makuu. Umefanya, umetulinda, mkono wako umekuwa pamoja na sisi. Umetuleta tena tufurahi tukikumbuka kuzaliwa kwako miaka 2022 iliyopita. Bwana, tunajua uhai na uko mahali hapa. Tunakumbuka tu kwamba neema ya Mungu ilifunuliwa siku kama hii, kuitazama dunia na wale wanaoishi dunia, kurudisha tumaini tena na furaha tena, kurudisha ushindi Mungu kwa ajili ya wale uliowaridhia na wale uliowachagua kuwa watu wako. Sante kwa upendo wako, kwa sababu umetufanya tuwe hai mpaka leo kwa sababu ya kusudi lako, ili tuliishi kusudi lako katika wewe, e Mungu, dunia ijue kwamba yuko Mungu. Ninakushukuru kwa sababu upo, na asante kwa sababu utasema na kila mmoja kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Leo Mungu kaniambia niseme kitu cha Christmas, Christmas hivi. Amen. Christmas, Christmas. Ile kukumbukwa tutaendelea. Lakini hebu tuzungumze juu ya Christmas, Christmas. Yesu Kristo ni nani? Kwa nini unajua ujumbe huu? Sherehe yoyote ambayo wanadamu wanaweza kuisherehekea hapa duniani, iwe ya kuzaliwa, iwe ya kukumbuka, sijui kumshukuru Mungu kwa sababu labda ya ndoa, kumbukumbu ya ndoa na sherehe mbalimbali, utukufu wake na ukubwa wake na heshima yake inategemea sana hiyo sikukuu au sherehe inamhusu nani, si ndio? Hiyo sherehe inamhusu nani? Watu wanavyomjua, thamani yake na umuhimu wake katika jamii itatengeneza sherehe kuwa ya muhimu na kubwa na sio kupuuzia, na furaha itakuwa kubwa kwa sababu ya mlengwa wa hiyo shughuli ni nani. Sasa na sisi tunaposema kwamba Christmas, lazima tuwe tunafahamu vizuri sasa huyu Yesu Kristo ni nani. Na namshukuru Mungu, inawezekana kuna wengine ni wachanga wameanza kumjua Mungu hivi karibuni, tawasaidia. Tunapoanza mwaka, kabla hatuanza mwaka, sikukuu ya mwisho, acha ile ya mwaka mpya, sikukuu ya mwisho ya kiimani ya Kikristo. Sherehe ya mwaka mpya sio ya Kikristo, sio ya kiimani, ni furaha tu ya kila kabila na kila taifa na kila dini, ni ya mtu. Halafu hatusherehekei mwaka mpya kwa sababu ya Mungu. Tunasherehekea mwaka mpya kwa sababu ya furaha, Mungu ameturehemu, tumefanya nini? Tumeuona mwaka mwingine. Kwa hiyo si ya kidini, haina uhusiano na imani, lakini ni watu kumshukuru Mungu, wengine kwa mafanikio, wengine kwa kulindwa, kwa kuponywa na nini, lakini ile furaha ya na mimi nimeuona huu mwaka, watu wanafurahi. Haina uhusiano na Yesu Kristo, haina uhusiano na mtume yoyote, haina uhusiano na nabii yoyote. Ni mwaka kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu yuko Mungu ambaye kila mtu kwa imani yake, hakuna mwaka wa watu wengine kila mtu na imani yake anamshukuru Mungu kwa Mungu wake kwa sababu amemwezesha kuona huo mwaka. Sasa hiyo haina uhusiano wa kiimani wala Kikristo. Ni kila mtu anayetambua fadhila na neema za Mungu juu yake, basi atamshukuru Mungu kwa mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo watu wa dini zote wanashiriki, hata wapagani. Namshukuru Mungu umeuona mwaka, si ndio? Lakini tunaposema Christmas, tunaanza kuona ni sikukuu Ihusisha 100% imani yetu, kwa sababu Yesu Kristo ndio mwanzo wa mwaka wa Wakristo na wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu alipozaliwa, alizaliwa, tarehe hizi tunazikumbuka kwamba alizaliwa. Baada ya kuzaliwa, hii ndio wiki ya mwisho kwenye Agano la Kale. Mwisho wa hesabu za Agano la Kale, zinaanza hesabu za Agano Jipya mwaka wa kwanza. Sasa tuna miaka 2022, 2022 baada ya kuzaliwa Yesu Kristo. Umesikia? 2022 baada ya kuzaliwa Yesu Kristo. Kwa hiyo unaposema Yesu Kristo, maana yake ni mwanzo mpya wa maisha mapya katika Agano Jipya na mahesabu mapya ya wale wanaoamini imani ya Kikristo. Lakini sasa kalenda hii inagusa mataifa mengine na dini zingine zote. Yesu Kristo alikuja kubadilisha kalenda ya dunia. Badala ya kuhesabu kabla ya kuzaliwa, unarudi nyuma mahesabu. Yesu anakuja kuanzia pale, anakwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kalenda hii tulionayo ambayo sasa ni miaka 2022, aliyeianzisha, mahesabu haya yameanza kutokana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni mwanzo, Yesu Kristo ni mwanzo, na mambo mapya yalianzia pale katika Agano Jipya. Kwa hiyo Yesu Kristo sio mtu wa kawaida. Wamezaliwa watu wengi duniani, lakini hakuna aliyebadilisha kalenda ya dunia. Sasa kuna watu wana mahesabu yao katika dini zao, lakini sikia, sio ya kidunia, ni ya watu wachache tu, watu wa aina fulani tu, sio ya dunia. Dunia tunasema dunia yote sasa hivi inasema tunakwenda kuingia mwaka 2023. Mahesabu haya ni baada ya kuzaliwa nani? Bwana Yesu. Kwa hiyo tunayemsherehekea sio wa kawaida. Ngoja nizungumze hiki kitu. Angalia Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa 18 mpaka 21. Ngoja nianze hapo, andiko hili nalipenda sana. Anasema hivi, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribia, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Yaani alipanga kumwacha kimya kimya, yaani amtoroke. Kuna watu wamewahi kutoroka hapa na maumivu mpaka leo. Achana na hayo. Bwana Yesu asonga mbele. Yesu amekuchagua wewe. Aliyekutoroka sio Mungu. Inawezekana angekuwa mzigo tu angekusumbua, unaje nitoroka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kakupendelea, kakutana na wewe na ana mawazo mema na wewe, bado unawazia mwanadamu. Sikia nikwambie, hata Mariamu alitaka kutorokwa. Sasa sikiliza, Mungu akazuia. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Anasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, Ngoja nikwambie, neno Yesu halikutokana na Mariamu na Yusufu. Ni jina ambalo limetoka mbinguni. Biblia inasema kwamba alikirimiwa kupewa jina tukufu, jina lipitalo majina ya malaika na majina mengine yote. Halo, ni jina ambalo lilipokuja duniani likabadilisha kalenda ya dunia, likabadilisha mwelekeo na mtazamo. Anasema hivi, tafsiri ya hili jina ni hii: yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Maana yake Yesu Kristo ni Mwokozi. Tafsiri yake Mwokozi. Sasa unajua watu wanafikiri Mwokozi huyu Yesu kuokoa ni kule kusamehe dhambi tu. Hapana. Yaani huyu mwanaume ndiye alikuja kuokoa, kuwatoa watu kwenye mateso ya magonjwa, kutoa watu kwenye hali duni za na dhiki, kutoka kwenye kuonewa na nguvu za giza. Mwokozi. Sikia nikwambie, lakini pia yeye alianzia safari ya kwenda mbinguni badala ya watu kwenda kuzimu. Yeye alianzia safari ya watu kwenda mbinguni. Sikia, ndiyo njia ya kuwarudisha watu kule walikotoka. Glory to God. Yesu Kristo anaposema mimi ni njia na kweli na uzima, maana yake alipokuja tu njia za kwenda mbinguni ikafanya nini? Ikafunguka. Mpango wa sisi kurudi tulikotoka, kule ambako pumzi yetu ilitoka, ukawekwa tayari. Sasa sikia, mashetani yatake yasitake, ukiamua kwenda mbinguni kupitia Yesu unakwenda. Mashetani yashikilie vitu vyako na maisha yako yang'ang'ane. Sikia, ngoja nitakuonyesha huyu mwanaume yukoje. Sikia nikwambie, yang'ang'ane vipi? Sikia, iko siku ukisikia Yesu anasema mwanangu, ukisikia tu Yesu amesema mwanangu, nimesikia, hahitaji kusema kwamba mwachieni, mashetani yanaachia yenyewe. Akitokea tu akasema mimi ni Yesu Mnazareti, kila kitu kinabadilika. Anasema hivi, yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa manabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Huo ni mstari wa 23. Haishi kuwa mwokozi. Sikiliza nikwambie, haishi kuwa mwokozi. Yaani ile Yesu tu kuzaliwa, Yesu alimrudisha Mungu kwa wanadamu. Wakati Mungu na wanadamu vilikuwa vimetengana. Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikifika siku kama hii tunaposherehekea, kuna wengine wanasherehekea kwa ubwabwa, wanakula na kuvaa nguo nzuri. Kuna watu hapa, inawezekana wapo hapa, naweza nikawa naona kwangu hakiwezekani. Kuna wengine kinawezekana. Yaani kuna wengine inawezekana hapa wamegombana kwa sababu kitenge kilikosekana na gauni lilikosekana na kiatu kipya si na nini. Ni kitu cha ajabu kwangu, lakini inawezekana. Wapo watu hapo ukiangalia na macho wamenuna. Nini? Kiatu kile kile mpaka Christmas ni kile kile tu. Sikiliza, hatusherehekei sisi kwa namna hiyo. Sisi tunasherehekea kwa kumaanisha kusudi la Mungu ambalo lilipitia kwa Yesu Kristo, akaja kubadilisha kalenda ya dunia. Lakini Biblia inasema Mungu akarudi kuwa pamoja na sisi tena baada ya kuwa maadui, akatengeneza urafiki kati ya mwanadamu na Mungu. Sikia nikwambie, ni jambo la ajabu. Jambo la ajabu. Hilo ndio furaha yetu na ndio sherehe yetu. Uwe umekula ubwawa. Kuna wengine hapa anasema najua, ngoja nikufundishe kitu hivi. Mwingine anasema kwamba najua mimi sina hata sherehe leo, hamna hata ubwabwa, kwa hiyo nyumbani kumekasirika, watu wamenuna kwa sababu hakuna ubwabwa. Hebu ngoja nikwambie, kwani ubwabwa wa Christmas hautoki Kiera? Na wa Jumatatu na Jumatano mliokula Jumamosi iliyopita umetoka wapi? Sasa shida iko wapi?
Kuna vitunguu vya Christmas? Kuja nikwambie, lazima kama Wakristo tumaanishe nini Mungu alimaanisha. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Sikiliza. Kama Yesu Kristo ni, hebu ngoja tumwangalie kwa Yohana anamwambiaje. Yohana sura ya kwanza ya Yohana mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema hapo mwanzo alikuwepo nani? Neno. Sawa? Halafu sasa huyo neno alikuwepo kwa nani? Alikuwa nani? Alikuwepo kwa Mungu. Na huyo neno, sasa hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Mstari unaofuata sikiliza anachokisema. Anasema hivi, huyo mwanzo alikuwepo kwa nani? Kwa Mungu. Lakini mstari wa tatu naupendaga sana. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Sikiliza vizuri. Ukiendelea kusoma Biblia inasema hivi, alipotaka kuwa mtu anayeweza kuja duniani akafanyika mwili. Sikiliza kitu cha ajabu sana. Kwa nini Biblia inasema kwamba Mungu pamoja na wanadamu, Mungu pamoja na sisi? Ni kwamba Yesu kule kuzaliwa alikozaliwa kupitia Bikira Mariamu haimemaanisha kwamba ndo kazaliwa kweli. Sasa Yesu alikuwepo toka mwanzo zamani, na hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Sikiliza, kule kupita kwenye tumbo la Mariamu ilikuwa ni njia ya kuwafikia wanadamu ili Mungu arudi tena kuishi pamoja na wanadamu. Sio kwamba ndo amezaliwa pale, hapana. Ilikuwa ni safari ya Mungu kututembelea aje aishi pamoja na sisi, kwa sababu sisi ni pumzi yake. Sasa kuna watu wanasikia, oh, Christmas, unajua Christmas. Sawa, unasherehekea, unafurahia, lakini huyo boss, huyo mwenye shughuli hiyo, mwenye hiyo sherehe, unamjua? Sikiliza, ukimjua yeye ambaye ndiyo sababu ya sherehe, sikia, utasherehekea ukimaanisha, kwa sababu unamjua huyo unayemsherehekea, unamjua huyo unayempokea, unamjua. Utasherehekea kwa ukubwa na heshima ya mwenye hiyo sherehe. Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai sura ya kwanza, Paulo mtume aliongea maneno haya, ya tuyasome. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Sasa unaona anazaliwa na Bikira Mariamu, lakini Biblia inasema yeye ni mzaliwa wa kwanza wa vitu. Maana yake alizaliwa kabla ya Bikira Mariamu, si ndio? Turudi tukubaliane. Kama anasema, hebu huu mstari, kwa kuwa katika yeye, rudi ule mstari ule. Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Siku moja akamwambia, kabla Ibrahimu akiwepo mimi nilikuwepo. Mimi nilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nilikuwepo. Siku moja akamwambia, wewe ni mkubwa kuliko Yakobo baba yetu aliyetuachia kisima hiki, akanywa yeye na mifugo yake. Akasema, Yakobo wajuzi tu. Ibrahimu, Yakobo ni wajuzi tu. Sema hao wanatokea, mimi nipo zamani tu. Hata basi Mariamu. Ndio maana ngoja sasa leo nitengue hiki kitendawili hiki. Kuna watu waliwahi kuniuliza, mchungaji, mbona sisi hatumheshimu Bikira Mariamu? Mbona hatumwabudu Bikira Mariamu? Si mama yake?
Oh, yeah. Ngoja nikwambie kitu. Na inawezekana na wewe ulikuwa unafikiri hivyo. Sio kwamba tunamdharau, tunamheshimu, ila hatuwezi kumwabudu. Sikiliza vizuri. Mariamu alipomzaa Yesu alibaki kuwa mke wa Yusufu aliyezaa na watoto wengine. Yesu Kristo alikuwa na maumbu zake, alikuwa na ndugu zake, alikuwa na dada zake pia, kama msomaji wa Biblia mzuri. Sawa eh? Kwa hiyo baada ya kuzaliwa kwa Yesu, yule mama alizaa na watoto wengine kina Yohana na kina Yakobo ndugu yake Bwana Yesu walikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali linakuja, huyu ni mama na ni mke wa mtu aliyezaa na watoto wengine. Sasa namwabuduje? Bwana Yesu asifiwe sana. Namwabuduje? Alibaki kuwa mama wa familia, tunamheshimu, kasoro tu hatuwezi kumwabudu. Tunajua mchango wake, utakatifu wake ulifanya impendeze Mungu. Yesu akitoka mbinguni akashukia kwenye tumbo lile ambalo lilikuwa limejitunza. Kwa hiyo tunaliheshimu. Lakini baada ya hapo magoti yetu ni kwa nani? Kwa Yesu. Kwa nini? Yesu alikuwepo kabla ya Mariamu. Umenielewa? Yesu alikuwepo kabla ya Mariamu. Hata Mariamu alikuwepo kwa sababu ya Yesu. Ngoja tusome maandiko haya. Sikiliza vizuri. Ngoja tusome vizuri. Anasema hivi, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa pamoja na Mariamu, si ndio? Mbona amina imepungua? Au wewe huamini hivyo? Unaweza kushangaa sema huyu mtumishi wa Mungu anaongea vitu gani? Sikiliza, soma Biblia hapa. Inasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Sasa tunamuondoa Mariamu. Yumo. Hey. Ngoja nikwambie, hata Yusufu yumo. Mnanisikia vizuri? Ibrahimu yumo, Isaka yumo, Yakobo yumo, Daudi yumo, Yese yumo. Sikiliza, anasema vilivyo mbinguni hakuna ambacho kilimtangulia Yesu. Hata malaika akina Mikael, Yesu aliwatangulia. Kwa sababu Yesu anabaki kwenye utatu mtakatifu wa Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapokuja duniani anakuja kama Mungu aliyevaa mwili. Tunasherehekea sherehe ya kukumbuka kwamba Mungu alishuka kuwa pamoja na sisi duniani. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Tunazo shuhuda nyingi. Yesu amezaliwa kama mwana. Kumbuka kwenye sherehe moja wamepungukiwa divai, watu wanalalamika divai. Mariamu anawaambia, atakalowaambia huyu mwanangu fanyeni. Hakutatua lile tatizo mwenyewe mama, alikuwa ni mwanadamu. Haka kamtoto ni kamungu. Asema Yesu anasema tuna nini mimi na wewe mama, wakati wangu haujafika. Atakachowaambia fanyeni. Anasema haya, jalizeni basi mabarasi. Sasa nafikiri ilipotokea divai, nafikiri kale kamama kalisema, si unaona, si niliwaambia mwanangu mimi anaweza. Unajua unaweza ukajisikia vizuri mtoto akifanya vizuri, si ndio? So, hey, niliwaambia tu mimi mwanangu sio wa kawaida. Si mmeona lakini. Hello. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hey, anasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vya viti vya enzi au usultani au enzi, mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake.
Alafu tunasema leo tunakumbuka kufanya nini? Kuzaliwa. Sio sikukuu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyo ndiye anayefanya uwe na hiyo pua na nywele zako hizo na macho na kila kitu chako hivi. Na huyo ndiye anayefanya unapata na usingizi unalala. Huyo. Huyo. Hasa tunakumbuka amezaliwa. Sikiliza, anasema hivi, anasema kwa njia yake na kwa ajili yake. Sasa sikiliza, kama Mariamu alikuwa amezaliwa, alizaliwa kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na haki ya kupitia pale, maana Mungu alishachagua pale. Baada ya kumaliza hapo kazi, Mariamu anabaki mama na mama wa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama wa familia. Sema naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yani kanisa. Naye ni mwanzo, tena anasema ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Huyo ndio Yesu tunayesema tunasherehekea kuzaliwa kwake miaka 2022 iliyopita. Yaani siku ile ya kwanza amezaliwa inaanza kuhesabika siku ya kwanza ya mwaka wa kwanza aliyozaliwa Yesu. Sasa imekwenda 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 imekwenda, sasa ni miaka 2022 huyu mwanaume alizaliwa. Sasa usigombanie ubwabwa, eti sijui mavazi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua, ngoja sasa nikwambie, kama Biblia inasema kwamba yeye ndiyo mwanzo wa kila kitu, maana yake nini? Mungu alifanya kitu cha ajabu. Amezaliwa, tunakumbuka mwisho wa mwaka tarehe 25 Disemba. Sikia nikwambie, maana yake kama Mungu yuko pamoja na sisi, tunaanza kuondoka kwa 2022 tukisema kwamba tuko na Mungu pamoja na sisi, kwa sababu kuanzia tarehe 25 amekuwa pamoja na sisi, tunakwenda naye 2023 yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo ni sherehe ya ajabu sana. Uwe umekosa paja la kuku, uwe umepata sijui kidari, potelea mbali, lakini sikia, Mungu pamoja na sisi. 2023 anazaliwa ili aanze safari na sisi Januari. Ndaga fija. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nzuri sana, inapendeza ukijua kila wakati utakapofika hautahangaika na vitu vya kidunia hivi, utaangalia kusudi. Utaangalia kusudi. Kwa nini nipo leo? Na Mungu anasema yuko pamoja na mimi. Anaanza na mimi kuwa pamoja na mimi Emmanuel. Maana yake atakwenda na mimi kwa mwaka ulio mbele yangu. Nitaingia mwaka nikiwa na tumaini. Nitaingia mwaka nikiwa na mtu ninayemtazama kwamba yuko pamoja na mimi. Haleluya. Na hata kama mwaka uliopita mambo hayakwenda vizuri, lakini sikia, kama anasema amezaliwa, maana yake si yule tu, lakini sikia, amekuja na wazo jingine kwa ajili yangu. Nitatumaini kwa sababu hata sasa yuko pamoja na mimi, hata kuwa na mimi kama alivyokuwa na mimi mwaka jana. Amezaliwa, kuna kitu kinazaliwa ndani yangu na kwenda nacho na mwaka mwingine. Hakuna sababu ya kuinama, hakuna sababu ya kufadhaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana akajiita Alfa na Omega. Waebrania, mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 9, sikiliza vizuri. Anasema hivi: Maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Tunasema kwamba Yesu ni Mwokozi, yeye atakayewaokoa watu wake na nini? Na dhambi zao. Kwa nini? Kwa sababu damu za mafahari, zile sadaka zilizokuwa zinateketezwa wakati ule kwa ajili ya dhambi, anasema Mungu hakupendezwa nazo. Unajua, ngoja niwaambie kitu. Mungu ni mtakatifu sana. Sasa hawa wanyama hawa waliokuwa wanatolewa kuwa sadaka, kwanza tunaanza kuuliza, huyu mnyama anafugwa na nani? Huyo mfugaji ana tabia gani? Alimpataje? Wengine anafuga za wizi, alafu zinakwenda kutolewa nini sadaka? Asema hizo mimi sizitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari unaofuata anasema hivi, kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka. Aye, Yesu anaongea, lakini mwili uliniwekea tayari. Na huo mwili ulikuwa wapi? Kwa Bikira Mariamu. Yesu anakuja kama roho, kama Mungu. Mungu ni roho, na wote wamwabuduo yawapasa wamwabudu Mungu katika roho na nini na kweli. Hao ndio Mungu anawataka. Anasema hivi, baada ya kukataliwa sadaka zile ambazo zilikuwa zinatolewa za wanyama, kuchinja wanyama na damu zinamwagwa za wanyama ili kuondoa dhambi ya mwanadamu. Biblia inasema Yesu anaangalia kule mbinguni akiwa na baba yake, Mungu hakuzikubali. Biblia inasema zilikuwa zinafunika dhambi. Ukifunua maana yake dhambi unafanya nini? Unaiona. Zinatakiwa zifutwe. Haziwezi kufuta. Sasa tunafanyaje? Mbingu zikakaa. Tumtume nani? Biblia inasema, Yohana Ufunuo anasema mbingu watu wote walinyamaza kimya, hata kina Mikaeli wakanyamaza kimya. Ndipo akainuka yeye kama kondoo wakuja kuchinjwa. Ndio safari ya kuja kuzaliwa duniani ikaanzia pale. Sasa anachinjwaje akiwa roho? Biblia inasema kwamba Mungu akamwandalia mwili ambao ungepatikana kupitia tumbo la Mariamu. Lakini yeye alikuja kama neno. Hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, akavaa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhambi, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Na kujaje sasa duniani? Sikiliza alivyokuja, njia aliyotumia. Mstari unaofuata anasema hivi, sikiliza, naomba mstari unaofuata. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo. Yani ninakuja kama neno. Maanake neno lilikuwaje? Anasema Mungu aliongea, malaika aliongea na Bikira Mariamu kwamba umepata neema, Roho Mtakatifu atakufunika na nguvu zake mwenyewe zitakujiria na wewe utapata mimba. Neno halihitaji uhusiano wa mwanamume na mwanamke. Neno linaumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipokuja kama neno akavaa mwili. Sikia, anasema katika gombo la chuo nimeandikwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Yesu alikuja duniani kuyafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Mstari unaofuata anasema, ndipo aliposema tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, na aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Aondoa agano la kwanza, lile agano lililokuwa linaendeshwa kupitia damu za wanyama. Sasa sikia, anatengeneza agano jipya ambalo tunaliamini mpaka leo tunaliishi, lakini kupitia damu yake. Haikuanza damu, ilianza kwanza kuzaliwa.
Ndio siku hii tunasema Christmas. Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sema hapo alipokuja aliondoa la kwanza lililokuwa linahesabu miaka kutoka kurudi nyuma, akaanzisha agano jipya ambayo tunahesabu miaka kwenda mbele. Na unajua tunahesabu miaka hii mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka Yesu atakaporudi. Atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Hii miaka tunayoihesabu ni ya kurudi kwa Bwana Yesu mara ya pili duniani. Safari ambayo Biblia inaniambia kwamba hata kanyaga. Hata kanyaga. Parapanda italia, alafu sisi tutamlaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia hapo hatutakuwa tunahesabu tena miaka. Kwa nini unajua? Kwa sababu hatutaishi hapa tena, tutanyakuliwa, tutakwenda. Baada ya hapo tutarudi tena. Biblia inasema miaka 1000 ya utawala wake. Sasa hayo mambo ya ndani siwezi kwenda nayo. Nataka nizungumze huyu Yesu ni nani ambaye tunasema leo amezaliwa. Unamsherehekea ukiwa unamjua nani? Nani? Huwezi kumaanisha kama humjui unaisherehekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo alikuja kurudisha uhuru na ufalme wa Mungu kwa mwanadamu. Alikuja kurudisha ile mamlaka. Ndio maana kwa Kolosai Paulo anasema mamlaka au sultani yeye yuko juu yake. Alikuja kurudisha mamlaka aliyonyang'anywa Adam na shetani, yule joka la zamani. Yesu anakuja kurudisha. Isaya sura ya 9, sikiliza anachokizungumza. Tuondoke pale. Tuondoke pale. Isaya 9 mistari miwili tu. Nataka kumaliza sasa hivi. Mstari wa 6 na wa 7. Sikiliza Biblia inavyomsema. Anasema hivi, maana kwa ajili yetu, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Hili neno kwa ajili yetu, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Huyu mtoto Yesu maana yake anawahusu kila nyumba, kila familia. Sio? Anaitwa Yesu, Mungu pamoja na wanadamu. Maana yake ni mtoto wa kila familia. Sema kwa ajili yetu tumepewa mtoto. Amen. Ni kwa ajili ya kila familia. Ngoja nikwambie, kuna watu ambao wanazaliwa, hata mimi nilizaliwa nyumbani kwa baba yangu na mama yangu. Tukifanya sherehe za birthday, ni familia yangu tu. Lakini iangalie hii birthday hii. Kila mtu hapa nikichungulia nyumbani kuna ubwabwa kila. Hey. Hello? Kila nyumba. Wengine wamefanya mambo makubwa, wengine ya kawaida, lakini kila nyumba. Amen. Kila nyumba angalau kuna ka birthday fulani hivi. Kwa ajili yetu amezaliwa. Hello? Huyu ni mtoto wa kila familia. Lakini kwenye familia anafanya nini? Sikiliza vizuri. Anasema hivi, tumepewa mtoto mwanamume. Lakini anasema huyu jamaa, huyu mtu wa Mungu, huyu ni Mungu wa kweli, huyu mfalme wa falme. Anasema uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Kwa hiyo ina maana kwenye kila familia ufalme umeingia. Si kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Sasa anasema huyu aliyezaliwa kwenye nyumba yako, Mungu Bwana huyu, Mungu wa ajabu sana. Anasema hivi, huko nyumbani huko unakosherehekea huyo mtoto, anasema uweza wa kifalme huko kwenye nini? Kwenye mabega yake. Maana yake Yesu Kristo aliingiza ufalme wake, ufalme wa Mungu juu ya kila familia inayomtaka. Maana yake nini sasa?
Hata kama kabla hajazaliwa kulikuwa na falume zingine ambazo zinasumbua sumbua kwenye hiyo nyumba. Sasa akiingia, maana yake ufalme mkuu umeingia, hakuna ufalme mwingine tena, kila ufalme unafyata mkia. Huyo ndiyo Yesu. Kwa ajili yetu amezaliwa. Lakini uwezo wa kifalme uko wapi? Mabegani mwake. Sasa sikiliza, kama uko mabegani, maana yake hawezi kuingia nyumbani kwako akaacha mabega nje. Sana ingia nayo. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na maisha yangu, Biblia inasema ufalme wa Mungu hauko kule wala kule, bali uko wapi? Uko ndani yangu. Kwa sababu aliyezaliwa, uweza wa kifalme uko nini? Uko mabegani mwake. Anapoingia sema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, maana yake ufalme wa Mungu unaingia moja kwa moja wapi? Ndani ya mtu. Sasa sikiliza, yeye ni mfalme, maana yake nini? Hakuna ufalme mwingine tena unaoweza kuwa na mamlaka bila kupewa kibali na mtu mwenyewe. Ufalme unaobaki na nguvu ni wa Yesu peke yake, unatawala. Ukiinuka ufalme mwingine ukawa na mamlaka juu yako, wewe mwenyewe umechanganya falme, umeuruhusu ufalme mwingine. Lakini sikia nikwambie, falme zote unazozichukia haziwezi kuwa na mamlaka juu yako ikiwa huyu mwanaume Yesu aliyeingia ndani yako, uwezo wa kifalme uko kwenye mabega yake, kama yuko ndani mwako, haupo ufalme mwingine tena, maana yeye ni mfalme wa wafalme, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Yesu alipokuja akatuondolea kuchanganyikiwa na kukosa majibu. Tukikosa majibu, yeye ni mshauri wa ajabu. Wanadamu wanaweza kushauri ushauri ambao unaweza ukafeli, usifanikiwe. Ukirudi ukasema ni shauri wewe, unapata jibu mara moja. Huyo ndiye aliyezaliwa. Huyo ndiye aliyezaliwa. Ndio tunasherehekea, tunasema Christmas. Mshauri, hakuna kuchanganyikiwa Yesu akikaa vizuri moyoni mwako. Huwezi kuamua maamuzi ya kipumbavu yasiyofaa ambayo yanaweza kukuangamiza, yanaweza kuharibu sifa yako ikiwa Yesu mshauri yuko ndani yako. Tulia kushauri, utapata majibu. Kuna washauri wengine wanaweza kukushauri kukupotosha, kukuongezea maumivu, kukukengeusha. Mwambie Bwana nishauri. Nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Maana yake mshauri wa ajabu. Ndio maana hata kama mtu mwingine akikushauri mambo fulani, usiamini 100% kuchukua hatua kufanya. Tulia. Moyo wako unaweza kukushauri mambo fulani. Tulia, ambie Mungu unasemaje juu mashauri ya moyo wangu. Utashangaa nasema hii njia sio. Hii sio. Hii sio. Huku nako kwenda sio. Tunaachana. Huku unakokwenda sipo. Unakwenda peke yako. Mshauri wa ajabu. Maana yake tunaposherehekea Christmas tunasherehekea kwa sababu tulipewa mtoto mwanaume, tena uwezo wa kufalme uko mabegani mwake, lakini tuliletewa mshauri. Maana yake anayeweza kushauri ushauri ambao mwanadamu yoyote hawezi kukushauri, iwe kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kila kitu. Tulia naye pale. Huyu ndio Yesu. Haijaishia hapo tu. Anasema hivi, Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Yaani unajua Mungu wetu sio dhaifu. Ni Mungu mwenye nguvu. Yule mchawi Balaamu yeye alisemaje? Angalia, amewaleta hawa watu hawa kutoka mbali, amewaleta na aliyewaleta ana nguvu kama nguvu za nyati. Bwana Yesu ni zaidi ya nguvu za nyati Bwana.
Yeye alikuwa anajua wanyama wakubwa ni wale nyati, hakukuwa na wanyama wakubwa zaidi ya nyati. Alijua ndo wenye nguvu. Sikia, na sijui hakujua kama wapo tembo, lakini ngoja nikwambie, Yesu ni zaidi ya tembo, zaidi ya nyati, zaidi ya nguvu za kibinadamu, zaidi, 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 zaidi. Mungu mwenye nguvu. Tukiacha Mungu mwenye nguvu, tunasema ni mchungaji mwema. Anaweza kukulisha akakulinda, gongo lake na fimbo yake vinaweza kukufadhili vikakuhifadhi ukawa salama ukapita mahali. Sikia nikwambie, ngoja nikwambie, huyu ndiye aliyezima makali ya moto wasiungue kina Shadraka kina Abednego, aliingia pamoja nao. Glory to God. Hey! Mungu mwenye nguvu. Biblia inamuita hivi, ni moto ulao. Akisimama kama neno, anasema kama ni neno basi ni nyundo. Huyo ni Yesu. Yesu huyo. Yeye ni upanga mkali kuliko upanga ukatao kuwili. Neno. Amezaliwa. Amezaliwa. Usisherehekee kama unasherehekea ka mtu fulani tu eti kama no. Sikiliza nikwambie, Yesu ni zaidi ya ubwabwa, zaidi ya pilau. Yaani Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Hey! Mwenye nguvu. Sio hicho kipepo, sijui vijini jini, sijui viuchawi. Hai, kanyaga. Mungu mwenye nguvu yuko ndani yako wewe. Wewe. Huyu anasimama mwanaume anasema hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Unajua kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nini? Mwenye nguvu. Halafu tunasema amezaliwa leo. Kwa nini tunakumbuka sasa kuzaliwa? Kuzaliwa. Kuzaliwa kunakuja kila mwaka kutukumbusha ili kumjua Yesu ni nani, kuzindua akili zetu na mioyo yetu, kuiamsha imani yetu tena. Kama tulikuwa tumekosa tumaini, anazaliwa kila mwaka ili aanze na sisi mwaka akiwa kama Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu. Hey! Hey. Anasema hivi, Baba wa milele. Maana yake watakufa baba na mama na nani, yeye anabaki tu baba, baba, baba. Ukiondoka duniani unakwenda mbinguni, Baba wa milele, niko ambaye yupo. Glory to God, Baba wa milele. Kuna watu wameinamisha vichwa vyao, baba alikufa, mimi baba alikufa tu na mama alikufa, potelea mbali, huna ufahamu mzuri. Yesu anasema hivi, achana na baba aliyekufa, mimi ni Baba wa milele. Baba. Unasherehekea kuzaliwa kwa baba yako. Anasema nalikuwa nimekufa, sasa ni hai, naishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua baba yangu Daudi, yeye alipata akili. Unajua Daudi alikuwa na roho wa Mungu. Baba na mama, alisema baba na mama wataniacha, lakini Bwana atanikaribisha kwake. Maana yake nini? Yeye hafi, anaishi milele. Alikuwepo zamani, yupo, atakuwepo. Tulimkuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukazaliwa duniani. Sikia nikwambie, alikuwepo. Tutaondoka, yeye yupo, atatukaribisha kwake, atakuwa pamoja na sisi. Baba wa milele. Hey, hebu sema Baba wa milele. Kuanzia leo usililie baba yako yule.
Baba yangu mimi alikufa. Kwanza baba yako angekuwepo mpaka leo nashangaa ungeanza kuona mzigo. Ukimpa chakula, mnaona mimi silimi ndio maana mnanipa chakula likubwa. Ukimpa kidogo, anasema kwa sababu mimi sifanyi kazi mnanipa kidogo tu. Hata mkimpa amezeeka hawezi. Mwacha akapumzike kwa amani. Umemjua Mungu, yeye ni baba yako, baba wa milele. Haleluya. Na wewe ambaye unaye kana umwa siku akikachukua, mshukuru Mungu. Yuko baba wa milele. Unajua bora ningekufa mimi. Tukisema tuchukue upanga unaanza kukimbia maili 100. Acha kutudanganya hapo. Ucheza nini wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda kumaliza bwana ujumbe wangu wa Christmas. Nawapenda sana. Heri ya Christmas. Anasema hivi, baba wa milele. Sasa anasema uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Sio tu sasa ufalme wa kawaida. Ni mfalme wa amani. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwakwaza. Ni mfalme wa amani. Ukikosa amani, ukaishi bila amani, kuna shida kwenye fikra za kumjua Yesu aliyekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, heri ukose vyote lakini uwe na Yesu. Heri ukose vyote lakini uwe na Yesu. Maana kila kitu kilichoko duniani ni cha muda kitambo tu. Tumepewa kuwa navyo duniani kwa muda tu. Lakini sikiliza nikwambie, uhusiano wako na Bwana Yesu ni wa muhimu kuliko vitu. Ukiona ukiamka bado unaye Yesu vizuri vizuri moyoni, piga kelele, mshangilie Mungu, nena kwa lugha, kwa sababu wewe ni mtu salama. Na anasema yeye ni mfalme wa amani. Amani. Watu kimuuliza, vipi, mbona ucheki? Sina amani. Una amani kwa nini? Sina amani. Kwa nini? Baba si hakunisomesha mwenyewe. Nafikiri ningekuwa na shida hizi. Nini? Wewe. Kwani wewe ulimsomesha babako? Umeshakuwa mkubwa, umeshakuwa na akili, una nguvu, una mikono na miguu, sio kiwete, una macho. Sikia, piga kazi, fanya kazi kwa mikono yenye vidole 10. Achana na baba yako. Wewe alipokuzaa utamlipa shilingi ngapi? Akusomeshe tena? Si imepita hiyo tu. Halo? Amekuzaa bado tena unamlaumu. Mlipe basi tuone. Huwezi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Halo, halo, halo. Mfalme wa amani, kuwa na amani wakati wote, kwa sababu yupo mfalme wa amani. Anaweza kugeuza yale ambayo yanaleta uchungu, anaweza kubadilisha wakati wote. Hakuna lisilowezekana kwake. Ambatana pamoja naye. Hayo unayosikitikia Bwana anaweza kufanya dakika moja tu, mara moja tu, mara moja tu. Kwa wewe na mimi kuna mambo mengine hata hatuwezi, hata tukilia, hata tukafanyaje, hata tukifanyaje. Lakini sikia, Mungu akiinuka tu akasema sasa hili jambo nalishughulikia mwenyewe, dakika dakika tu. Mungu hana dozi kama kwinini na paracetamol. Yesu sindano yake ni moja. Hello? Sisi yake moja, akipiga imekwisha. Ndio maana pale msalabani akasimama akasema imekwisha. Unasikia shida, huna amani kwa sababu unategemea akili zako, mawazo yako na nguvu zako, haziwezi. Muangalie mfalme wa amani.
Biblia inasema Mungu hubariki watu wake kwa amani, kwa sababu Yesu ni mfalme wa amani. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, maongeo ya enzi yake na amani yake hayatakuwa na mwisho kamwe katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo, si kwa sababu ya mwanadamu. Yesu amebeba wivu wa Mungu kwa watu wake. Mahali unapoonewa, Yesu anasimama, wivu wa Mungu unafanya, anaweza kuinuka kulipa kisasi kwa ajili yako. Akisimama anasema mimi ni adui wa adui zako. Anasema hivi, vita hii si ya kwako, vita ni ya kwangu. Anapigana mwenyewe kwa ajili yako, kwa sababu yeye ni mfalme wa amani. Nimalize na kitabu cha Luka sura ya kwanza. Kila mmoja atakwenda kumshukuru Mungu, alafu tutakwenda nyumbani. Luka sura ya kwanza. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Sikia, yeye mwenyewe Mariamu anasema moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu hiki. Huyu mama alikuwa na ufahamu sana wa Mungu. Naomba nisikilize vizuri. Fikiria binti ambaye wanamwamini, wanamheshimu kwamba ni mcha Mungu, halafu leo ni mjamzito, halafu ajue ameupataje ujauzito, halafu anasema roho yake inamfurahisha Mungu, inamfurahia Mungu Mwokozi, wakati mitaani kule watamsema vibaya. Nataka nikufundishe wacha Mungu waliopita duniani wakawa wanamjua Mungu wa ukweli, wakamwangalia Mungu katika mazingira yoyote yale, walikuwa wanamfurahia Mungu wao. Leo hii ikitokea shida kwenye mioyo yetu, kila kitu cha Mungu kinavurugika kwa sababu ya namna tunavyomfahamu Mungu na namna ya tulivyompa sehemu tuliyompa Mungu kwenye mioyo yetu. Namna ulivyompa nafasi Mungu ndivyo utakavyokwenda naye. Huyu anasema na roho yangu inamfurahia Mungu Mwokozi wangu. Ameposwa, hajaolewa, sherehe haijafanyika, lakini anaambia una mimba. Ingekuwa Kristo wa leo, sema kwa jina la Yesu Kristo, inaonekana majini yaliniingilia. Amani hakuna tena, ni kulia masaa yote, tumaini halipo. Lakini huyu anasema na roho yangu imemfurahia Mungu. Je, unaweza kumfurahia Mungu ukijua alijua ana kiumbe cha ajabu, mwana wa Mungu yuko ndani, Yesu Kristo? Sikiliza nikwambie, hapa anasemaje? Anasema inamfurahia Mungu Mwokozi wangu. Anaendelea kusemaje? Anasema kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake, kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Haoni kama ameonewa, haoni kwamba amedhalilika, haoni kwamba ameaibishwa, haoni kwamba sasa atachekwa na watu. Anaangalia alichokifanya Mungu kwenye maisha yake. Watu wacheke potelea mbali, watu wakejeli potelea mbali, watu wasiamini shauri lao riko shaka rabo shekezu. Anamfurahia Mungu wake. Unajua hata sasa wanasema, sikia, wakisema endelea kukaa we na Mungu wako, angalia kile Mungu anasema na wewe, simama katika hicho. Jesus, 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 simama na hicho. Sikiliza nikwambie, hata ukipita mjini usiku, wewe unajua unakokwenda, lakini kule pembeni utasikia mbwa akibweka, we, we. Sasa ukasema kila mbwa unamwambia we, we, akibweka wa huko, hufiki haraka. Sikia nikwambie, songa mbele, nenda, endelea na kazi, endelea safari, kaza buti, endelea.
Angalia kila kitu ambacho kinaweza kutokea kusitisha na kukengeusha msimamo wako kwa Mungu wako. Kuwa makini sana. So kila kitu kitakachokutokea duniani kama mcha Mungu, lengo ni kukufisha na kukuondolea mtazamo wako kwa Mungu na kukuondoa kwenye position, kwenye nafasi. Sikiliza. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Alafu anasema hivi, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Nitabaki kumcha Mungu. Sikiliza. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Maana yake alijua kuna watu kwenye mioyo yao watafanya nini? Watawaza ovyo, watawaza ya ajabu, watamfikiria wanavyoweza kumfikiria, lakini anasema anasimama yeye na Mungu pale. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wanyonge amefanyaje? Amewakweza. Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili ya kutukweza kutoka kwenye unyonge na kutufanya kuwa hodari, kutoka kwenye kudharauliwa na kufanya kuwa wenye heshima. Maana anakaa ndani yetu, anatembea pamoja na sisi, anafanya mambo ambayo wanadamu wa kawaida hawezi kuyafanya kwa sababu anaishi pamoja na sisi. Huyu Mariamu anamshangilia Mungu. Funga vitabu vyako. Funga vitabu vyako. Muda wangu unaniambia yatosha. Muda wangu unaniambia yatosha. Leo ninawapenda sana, nawatakia Christmas njema ya furaha, moyo majasiri, tembea kifua mbele, kuna sababu ya kuogopa. Mungu wako ni Mungu mwenye nguvu, uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Kabla hawajakuona wewe, watauona uweza wa kifalme wa Bwana Yesu. Hakuna sababu ya kuogopa. Ni baba wa milele, haijalishi huna baba huna mama, yeye ni baba wa milele. Na unajua tunaposema baba ni yule anayewajibika kwa ajili yako wewe, yeye anayeshughulika na mahitaji yako. Ubaba ni majukumu, ubaba sio jina. Kusema baba maana yake anayeshughulika na mambo yetu, anayetutunza, anayeangalia kula kwetu, kuvaa kwetu, anayeangalia uzima wetu wa kiroho na wa kimwili, baba wa milele. Na kama anasema vitu vyote yeye alivifanya na vilifanywa kwa ajili yake, sikia, kila unachokitaka kiko kwake kama baba. Kama sio leo, kesho atafanya. Mfalme wa amani. Kuwa na amani hajafanya leo, tumaini kwamba atafanya kesho, kwa sababu ubaba wake haufi, yeye ni baba wa milele. Kama hajafanya leo, kesho yuko hai, atafanya. Simama kwa miguu yako. Naomba praise, njoni, njoni, njoni huku mbele tuimbe wimbo mmoja hapa. Nasikia tuimbe wimbo mmoja. Hallelujah. Yes Lord, yes Lord. Hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Riko shaka, sikia mtumishi wa Mungu, huo mguu na hiyo mifupa Mungu aliiweka. Na kama aliiweka kutoka kwenye sifuri, kutoka kwenye hamna. Kumbuka wewe ulikuwa majimaji, baadaye ukawa nyama, baadaye ukawa mifupa. Hiyo mifupa hata mbinguni bado ipo. Anaweza kubadilisha akakutengenezea mfupa mwingine, maana kwenye hazina yake ipo miguu bado. Ndio maana watoto wengine kesho watazaliwa bado watakuwa na miguu. Kwa Mungu hakujapungukiwa miguu. Mungu anaweza kubadilisha mguu akaweka mguu mwingine ndani yako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Yesu. Pokea nguvu mpya kwenye miguu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nyosha mikono yako juu, yote miwili. Unasikia mguu mmoja upande umeparalyze. Inawezekana ulikutana na pressure tu kwa sababu ya maisha na mapito unayopitia. Lakini huyu tunayesema ni mfalme wa amani, akileta amani, hakuna pressure tena. Hakuna pressure tena. Hakuna kuparalyze. Paralyze spirit hazitakuwepo kwenye maisha yako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Bwana Yesu, mponye, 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 mponye kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toa udhaifu wenu, achia upande wake wa kulia na upande wake wa kushoto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyosha mikono yako juu, wewe ulioko kule nyuma. Nataka kuomba na wewe. Nataka tuimbe wimbo huu, lakini nasikia Roho wa Mungu ananihimiza tuombe maombi haya. Jesus. Yesu Kristo, simba kabila la Yuda, sauti yake kiunguruma, hakuna simba mwingine tena. Hawa wote wabaki kuwa simba koko, hawawezi kubaki tena kaunguruma. Inawezekana kuna adui aliyeunguruma kwenye moyo wako, amekupa hofu na mashaka, amekupa wasiwasi, amekufanya uwe na pressure kama ndugu yetu aliyoko mahali hapa. Sikia, leo ni mwisho wa pressure, leo ni kikomo cha pressure, maana amani ya Mungu inataka kuingia huko kwenye moyo wako. Nyosha mikono yako juu, sema: Ee Yesu, ninakupokea mchana wa leo kama mfalume, kama Mungu mwenye nguvu juu ya maisha yangu yote. Nakupokea kama Baba wa milele, nakupokea kama mfalume wa amani. Amani yako iingie ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ndani yangu iumbike furaha, tumaini, ujasiri, uoga na kukataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, uweza wako wa kifalume ulio mabegani mwako. Praise and worship, shuka kule chini kwa sababu mtapoteza hiki kitu. Nasikia hiki kitu mnaweza mkakikosa. Jesus, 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 Jesus. Inawezekana ulikuwa umefadhaika maisha yako ya mfadhaiko. Bwana Yesu anataka kukuvusha uingie 2023 ukiwa mwingine. Maana kuna kitu Mungu anataka kukiumba kizaliwe ndani yako kupitia tafsiri ya kuzaliwa kwa Yesu, kupitia Christmas ambayo unaila. Sikia, Mungu anataka kutengeneza jambo jipya ndani yako. Ulikuwa huna amani, ulikuwa na mifadhaiko, mashetani wakawa wanasema na wewe, wakiongea lugha ambazo zilikuwa zinakufanya uonekane kama uko peke yako. Hauko peke yako, hauko peke yako. Wanaweza wanadamu wakakuacha, lakini sio Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe, na ndio maana uko salama. Kuna watu walikufa kupitia mapito uliyopitia wewe, lakini mpaka leo wewe unaishi kwa sababu yupo pamoja na wewe. Nyosha mikono yako, sema: Bwana Yesu, zaliwa ndani ya moyo wangu kama Baba wa milele, kama Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, Mungu pamoja na mimi. Emmanuel, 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 Emmanuel. Nguvu za Mungu nasikia zinatembea juu yako. Adui, achia, achia kabisa. Leo sio siku ya utani. Achia wewe unayemtikisa huyo mtu. Achia! Achia! Yesu amezaliwa ndani ya huyo mtu. Bwana Yesu, ingiza ufalme wako ndani yake. Mungu mwenye nguvu, nguvu zako ziingie ndani ya moyo wa mtu huyu ambaye unazaliwa leo ndani yake. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Isiwepo nguvu nyingine itakayojitukuza juu ya maisha ya huyo mtu, maana Bwana wewe ni Mungu ambaye unapokea utukufu pitia maisha yetu. Neema yako iwe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu. Mfalme wa amani, achilia ufalme wako ndani yake, ufalme wako udhihirike. Mungu mwenye nguvu, nguvu zako zitiririke ndani ya moyo wa huyo mtu katika jina la Yesu.
Adui, tetemeka na ukimbie, nisikuone hapo. Natuma upanga wa moto, upanga wa moto juu yenu, upanga wa moto juu yenu, majini, pepo, mizimu, natuma upanga wa moto, achia! Chomoka, chomoka, kimbia, kimbia, nisiwaone hapo, kimbia. Anakwenda kusherehekea kuzaliwa kwa Mungu wake kwa amani. Achia nafsi yake, ondoa mashaka, toka mashaka ndani yake. Bwana Yesu, roho ya ujasiri kama simba ingie mioyoni mwa hawa watu ambao nimesema nao neno lako kwa ujasiri. Waondolee hofu, uchungu, huzuni ziyeyuke ndani yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amani yako iwe juu yao, amani yako iwe juu ya kila mmoja, furaha yako iwe juu yao, amani yako itawale moyoni mwa kila mmoja, furaha yako iumbike ndani ya kila mmoja. Asante Yesu. Amen. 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 Mlete yule mama, mlete yule mama hapa. Sogeza yule mama tafadhali. Sogeza kumbele. Naomba ukae tafadhali. Wewe usiondoke hapo. Charabokos. Sogea hapa mama, sogea hapa. Lazima akuachie. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Najua unanisikia. Katika jina la Yesu. Nyi mashetani mliyemshika huyu mama sikia, na waamuru mwachieni sasa hivi. Haya, toka, achia kwa jina la Yesu. Kimbia haraka mwachie. Fanya haraka. Fanyeni haraka. Kimbia nisiwaone kwa jina la Yesu Kristo. Haya, fanya haraka. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Imekwisha mama, imekwisha hiyo. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu. Ndugu, hebu msogeze hapa kidogo. Nyosha mikono yako kwangu hivi, usishike madhabahu, wewe nyosha hivi tu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu tukufu wako mfunike. Kuanzia kichwani mpaka kwenye za miguu. Mashetani mliomfanya apooze na wafukuza kwa jina la Yesu. Mnaachia fahamu zake, mnaachia moyo wake, mnaachia mapigo ya moyo. Ninawang'oa leo, nawang'oa kwa jina la Yesu. Toka, achia. Kimbia, mwachieni kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu mpya kwenye viungo vyako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hebu sema asante Yesu kwa kuniponya. Tembea, nenda hivi. Hebu tembea, njoo huku kwangu. Siogope. Hebu rudi kule tena ulikokuwa. Bwana Yesu, mtie nguvu kwenye viungo vyake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tembea na magoti yako yanyoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imeisha. Damu itaanza kurudi kwenye viungo vyako vizuri. Jumapili tukikutana hautakuwa hivi tena. Nenda kwa amani. Naomba tumshukuru Mungu. Mtakatifu, Mfalme wa falme, ninakushukuru Mungu kwa sababu umetusherehesha roho zetu, tumekula mezani mwako. Baba, ninawabariki mkutano huu ambao neema yako imekuwa juu yao hata wameifikia kumbukumbu ya kuzaliwa kwako siku ya leo.
Uaminifu wako uwe ngao na kigao kwa ajili ya 2023 tarehe kama hii. Neema yako iwe juu yao, ukawe Baba wa milele, mfalme wa amani juu yao. Baba, ufalme na uweza wako ulio mabegani mwako, Baba, uingie ukatawale ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. 2023 uwe Mungu mwenye nguvu juu yao. Mambo yote yanayohitaji nguvu, e Bwana, nguvu zako ziwapiganie watu wako, nguvu zako ziwatangulie, wakashinde kwa nguvu zako. Neema yako iwe juu yao, ukaishi nao kama baba yao, ukawape majibu ya maswali yao kama baba anavyotoa majibu kwa watoto wake, kwa utukufu wa jina la Yesu. Wabariki, wape amani, mkono wako pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.